Haleluya!
Amen.
Hey! Sasa hiyo imekuwa ya chief. Sasa karibu tunasonga.
Amen.
Tunafika kwa MCA kidogo, kama kwa MP kidogo.
Amen.
Tuko tuna move, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha nikuambie kitu kimoja. Mungu huwa anadili na kitu inaitwa remnant.
Amen.
Masalio. Amen.
Masalio.
Masalio. Mungu huwa anatumikia masalio sana. I've heard your pastor is talking about hii kanisa ilikuwa kubwa, lakini kwa saa hii vile tuko hivi, Sisi vile tuko hivi, yaani kwa njia ingine alikuwa anasema hata tulikuwa na watu wengine walienda, sasa sisi ndio tumebaki.
Masalio.
Sasa nyinyi ni masalio.
Amen.
Na masalio ndio Mungu hutumia.
Amen.
So wewe kuwa proud bwana, kuwa proud bwana,
Amen.
Amen.
kuwa proud bwana.
Amen.
Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa nguvu. Maandiko yanasema you are a peculiar person. You are a peculiar person, a royal priesthood. Ah, God is chosen people.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale walioteuliwa na Mungu ni wale wamngojao Bwana hadi siku ya mwisho. Vitu mingi vinaweza kufanyika katika maisha yetu, tukaona kama tumeachwa, tukaona kama tumekataliwa. Kuna wakati nashukuru sana mtumishi wa Mungu, he has been talking about Elijah. Wacha nikwambie, Elijah was a very powerful, he's one of the greatest prophets of God. He's one of the prophets that the Bible recognizes as a major prophet. But this is the man, wakati ilifika akabaki peke yake. Wakati ilifika akahangaika, manabii wa Mungu wakauawa, watu wakachinjwa, watu wakatupwa kwenye lions, watu wakaangamizwa wote. Akasema, mimi naona watu wangu wote wamekufa, Mungu, Mungu nimeshindwa. And the Bible says Elijah akaenda akalala na akasema, Mungu, kama hii ndiyo mambo uliniitia, basi mikononi mwako roho yangu ninaiweka.
Ninajiweka.
And that is the time that God spoke to him.
Amen.